Unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Kenneth Bwire yuko tayari kabisa kukusomea habari nyingine za dunia.
Serikali ya Rwanda imetoa amri kwa raia wote wa nchi hiyo kupata chanjo ndipo waruhusiwe katika sehemu za umma na kuhudhuria hafla mbalimbali. Taarifa ya waziri mkuu inasema kwamba amri ya watu kutotoka nje itaanza kutekelezwa kuanzia saa 6 usiku. Maeneo ya burudani na tamasha za muziki yatafunguliwa. Karibu watu milioni 7 kati ya jumla ya watu milioni 13 nchini Rwanda wamepokea chanjo kamili dhidi ya virusi vya korona. Watu milioni 8 wamepokea dozi ya kwanza dhidi ya virusi hivyo. Rwanda ni mojawapo ya nchi za Africa zenye idadi kubwa ya watu ambao wamepokea chanjo dhidi ya virusi vya korona na inaongoza kote Afrika Mashariki kwa kutoa chanjo ya korona. Serikali ya Nigeria imetangaza hatua za dharura kukabiliana na homa hatari ya Lassa inayoendelea kusambaa katika baadhi ya sehemu za nchi hiyo. Hii inafuatia ongezeko kwa kasi za maambukizi katika muda wa wiki 3 zilizopita. Watu 115 wameambukizwa homa hiyo na 26 kufariki. Kituo cha kudhibiti magonjwa nchini Nigeria, NCDC, kimesema kwamba hatua zimechukuliwa kudhibiti maambukizi. Homa ya Lassa ni homa hatari inayosababishwa na virusi. Binadamu hupata maambukizi kupitia chakula, vyombo vya matumizi ya nyumbani kuchafuliwa na mkojo au kinyesi cha panya. Dalili za maambukizi ni pamoja na joto jingi mwilini, mwili kukosa nguvu, kutapika, kuharisha, maumivu ya kichwa na kukohoa. Ugonjwa huo uligunduliwa mara ya kwanza katika mji wa Lassa katika jimbo la kaskazini mashariki la Borno nchini Nigeria mwaka 1969 na hutokea kila mara. Karibu watu 5,000 hufariki kila mwaka katika nchi hiyo ya Afrika Magharibi kutokana na ugonjwa wa Lassa. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameonya kwamba Afghanistan inakabiliwa na hali mbaya ya kibinadamu wakati taasisi hiyo ikiomba msaada wa dola bilioni 8 kwa ajili ya watu milioni 22 katika nchi hiyo. Uchumi wa Afghanistan umeendelea kuanguka huku nchi hiyo ikikabiliwa na hali mbaya ya ukame wakati baridi kali ikianza kushuhudiwa nchini humo. Kundi la Taliban ambalo lilichukua uongozi wa serikali miezi 6 iliyopita limezuiliwa kudhibiti mali za serikali za mabilioni ya dola kutokana na vikwazo vilivyowekwa na jumuiya ya kimataifa. Umoja wa Mataifa na washirika wake wanajaribu kutafuta misaada kwa ajili ya watu wa Afghanistan. Umoja huo umesema kwamba unahitaji dola bilioni 4.4 kwa ajili ya msaada huo ili kuimarisha huduma za afya, elimu na mahitaji mengine ya kimsingi. Na makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris yupo nchini Honduras kuhudhuria hafla ya kuapishwa kwa rais wa kwanza mwanamke wa taifa hilo la Amerika ya Kati, Xiomara Castro. Castro alimshinda meya wa mji mkuu wa Tegucigalpa, Nasri Asfura, ambaye alikuwa mgombea wa chama cha kitaifa kwa asilimia kubwa ya kura katika uchaguzi wa mwezi Novemba mwaka uliopita. Ushindi wake ulifikisha kikomo utawala wa miaka 12 chama cha mrengo wa kulia cha kitaifa kilichoingia madarakani baada ya mume wake aliyekuwa rais Manuel Zelaya kupinduliwa na jeshi. Harris kuhudhuria hafla hiyo ni hatua inaonyesha jukumu lake katika kutekeleza juhudi za Rais Joe Biden za kuweka kikomo kwa maelfu ya wahamiaji kutoka Honduras na nchi jirani za El Salvador, Guatemala na Mexico wanaotaka kuingia Marekani kila mwaka. Harris amepewa jukumu rasmi la kutatua sababu kubwa zinazopelekea wimbi kubwa la wahamiaji kutaka kuja Marekani, ikiwemo umaskini uliokithiri na uhalifu.